Wakenya, mambo imeweza kuchemka. Ni ukweli, you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Huyu ni Anne Mumbi Waiguru, the governor of Kirinyaga County, aliweza kusema hivyo kitambo, you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. So the peoples of Ol Kalou kama kawaida waliweza kununuliwa gas, wakanunuliwa mattress my people, wakanunuliwa matank za maji, wakanunuliwa boats, the Ol Kalou train ikaweza kurudishwa. Watu wa Ol Kalou wakapatiwa 2000, watu wa Ol Kalou wakapatiwa 500 leo asubuhi, fare ya kwenda pale kwa polling station my people. Kwanza zilikuwa zinaingia kwa simu yako, unakaa tu hivi unasikia ka message kameingia tututu, unatumiwa 500 ya kwenda kuvote my people. Lakini despite that all, the people of Ol Kalou wameamua hataweza kubetray watu wake my people. Today the people of Ol Kalou, they have declared that the DCP party ni wao wameweza kuwin pale in Ol Kalou. Wameweza kusema hawatakuja kubrainwashiwa na 200 na 300 ati na maunga. Kama unakumbuka vizuri pale Mbeere North in Embu County waliweza kufanya hivyo. Watu wakaletewa maunga, wakaletewa manini manini my people. Lakini kumbuka pale Mbeere North my people kuna kuanga na njaa sana. The residents of Mbeere North wanakuanga na njaa. Kuna kuanga ni kaa ka umaskini maskini hivi hivi my people. Sorry to say that, lakini ukweli ito ukweli. Kuna kuanga na umaskini. Walipatiwa chakula my people, kwa sababu hakunanga chakula, wakakuja wakatupa focus. Wakaona tu ni UDA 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 my people. And if you can remember very well, sijui kama mlikuwa mnaambiwa hivi, mtu yeyote wa kutoka pale Mbeere akikuja kwenu, wale wanazungukanga huku hivi kwa town ni nini wakiuza mavitu, hadi wengine wanakujanga wanasema wachotee chakula nini nini, wakupatie vitu zenye wanauza. So wanakuanga njaa sana, na serikali walikuwa wanajua watu wa Mbeere North wanakuanga na njaa sana my people. Lakini watu wa Ol Kalou kuko na mahindi, kuko na kila kitu my people. That's why walikuwa wanaletewa matanks, wanapatiwa hadi magases, wanapatiwa hadi mattresses in order waweze ku lose focus. Lakini watu wa Ol Kalou my people ni wajanja. Mount Kenya region wanakuanga wajanja sana my people. The people of Ol Kalou wameweza kuamua that the DCP aspirant sahii ni MP of Ol Kalou ambaye anaitwa Kamau Ngotho my people. Senator Methu, congratulations so much my people. Ameweza kufanya kazi mzuri sana kukampenia that man my people pale Ol Kalou, kwa sababu isipokuwa ni Methu, huyo mtu hawezi win pale Ol Kalou my people. Let's check this video tuangalie vile the people of Ol Kalou wanasherehekea hadi wameweza kuchoma the UDA t-shirts ambazo waliweza kupatiwa my people. Ni maajabu the people of Ol Kalou, the Mount Kenya region, they cannot betray their leader my people. Mount Kenya region, hadi wapatie pesa ngapi, hawezi fanya kitu kama hii. Mr. Excellency William Samoei Ruto 2027, jaribu kitu ingine, lakini si ati kupatia na handouts ati nini nini my people. Oh, hii saa hii State House chai inaonja inaitangwa miarobaini ama inaitangwaje my people. Let's check this video tuangalie vile walikuwa wanachoma hizo ma t-shirts za UDA kwa sababu wamesema the DCP ni yeye pale Mount Kenya region. Let's check this video.
And so my people, as we all know, pale hivyo OlKalou tumeweza kuona visanga mingi, my people, kama pale tumeweza kuona the masked men, walikuwa wamekuja na mabunduki, sijui wamekuja kufanya nini pale OlKalou, my people. Alafu na Mr. huyu the CS of security, that is Kipchumba Murkomen, kazi yake ni kusema ati yo sijui watu wa OlKalou, oh, Rigathi Gachagua ni analeta magoons, the DCI should investigate Rigathi Gachagua. Now the DCI wana investigate Rigathi Gachagua, my people, na Rigathi Gachagua si ati ako kwa power, anatuma police officers wakuwa na maguns, my people. In order police officer aweze kutumwa akuwa na maguns, akuwa na hizo the GK na nini, my people, hizo vitu zote lazima aweze kutumwa kwa yule mtu ambaye ako pale kwa serikali, lakini Rigathi Gachagua yuko kwa serikali, my people, lakini Murkomen kazi yake ni kushinda akisema tu huku hivi hadi ameweza ati kumonitor Rigathi Gachagua asiweze kwenda, akienda pahali wanajua ameenda wapi, wameenda kupatana na nani, ati in order aweze kujua mamove zake, my people. It's so sad. We are heading to the wrong direction, my people. Let's pray for this country. Manze, election ikuange free and fair. Na 2027 lazima tuta protect vote zetu. Tumeona siri ni ku protect vote zetu, my people. Ukikataa ku protect vote zenu, vote zitaibiwa. Kwa sababu gani, my people? Watu wa OlKalou tumeweza kuona wamefunga hadi barabara. Watu wa OlKalou tumeweza kuona wakiprotect votes zao, wakifukuza magari mgeni ambazo zinaingia kwa that police station. Si watu wengi ambao wanafanyanga hivyo, lakini watu wa Mount Kenya region tumeweza kusikia some several cases wao wanakuanga tu hivyo, wakienda kuvote lazima waweze kulinda vote zao. Pale jioni wanakaa hapo wanalinda votes zao hadi ziweze kuhesabiwa, hadi waweze kusherehekea yule mshindi ambaye ameweza kuwin pale hivyo, my people. Kama Kenya tunaweza kuwa hivyo 2027, haki ya nani tunaweza toa Mr. Excellency William Samoei Ruto, lakini tukikataa kukua hivyo, my people, hizi kura zitaweza kuibiwa. Tuongee tu kweli, my people, lazima tuweze kuchangamka na lazima tuweze kwenda kuvote. MaGen Z wanasema eti yo sijui nini nini, niko kadi, tunaenda kuvote, lakini leo hawajaonekana wakuwa pale hivyo, my people. Ni watu tu wazee walikuwa wanaenda kuvote, lakini kazi yao ni huku tu kelele online ati yo sijui nini nini, my people. Kama uko kadi, acha tuende tukavote, my people, Gen Z, au sio? Gen Z, kama uko kadi, 2027 lazima tuende tu vote, my people. Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Let's meet next time, my people, kwa sababu mambo imeweza kuchangamka, na usisahau ku like this video, au sio? Yeah, tupatane next time. Wantam is unstoppable.